Preview. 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 Preview.
Nchi yetu mwaka huu inaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwamba sisi kama wanamonduli lazima tushiriki kwenye uchaguzi huu kwa sababu uchaguzi huu unatuhusu. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa kwa ustawi wa wanamonduli. Mpaka leo tunapozungumza, wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais ametoa pesa shilingi milioni 840 kwa ajili ya kumalizia baadhi ya kazi kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya yetu. Lakini mwezi wa sita alitoa karibia bilioni 1 katika kujenga shule ya Migungani sekondari mpya. Majengo karibu 7 yanaanza kupandishwa pale. Lakini pia katoa milioni 700 kwa ajili ya madawa. Yaani ninazozungumzia ni ndani ya kipindi cha miezi 4. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa Rais yeye anatokana na Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi ujao unashirikisha vyama vyote, kwa maana ya kwamba serikali za mitaa watashiriki vyama vyote, na nyinyi mtawapima wagombea muda utakapofika. Kazi kubwa tunayofanya leo, kwanza kama nilivyosema, ni kuhakikisha kwamba tunajiandikisha ili kusudi uchague kiongozi unayomtaka kwenye ngazi ya mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa halmashauri za kijiji, maana yake lazima ujiandikishe. Kwa sisi tumetengeneza utaratibu kwa Monduli, kila mmoja mwenye miaka 18 lazima ajiandikishe kwa ajili ya uchaguzi huu. Usije ukafikiria kwa sababu una kadi labda ya chama au una kadi labda una nani ya kitambulisho kile cha kupiga kura au passport, ile haitakusaidia kupiga kura wakati wa serikali za mitaa. Vitu vyote hivyo havitakusaidia. Kitachokusaidia wewe ni kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ambalo lina orodha ya watu wote ambao watataka kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa hiyo kila mwana Monduli mwenye miaka 18 ni lazima ujiandikishe. Kwa hiyo viongozi kuanzia vyama vya siasa, lakini viongozi wa serikali, viongozi wa vyama, ninawaagiza muendelee kuhamasisha wananchi ili asiwepo hata mtu mmoja mwenye umri na sifa za kujiandikisha asipojiandikisha. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia. Leo ni mwanzo tu, kila kona, kila popote, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, kuhakikisha kwamba mnajiandikisha ili sasa muweze kuchagua viongozi watakaochukua gurudumu tena la miaka 5 kwenye upande wa serikali za mitaa.
Kwa jina naitwa Priska Juma Tegeko. Bonanza hili limetupa elimu ya kutosha ya kuhusu uchaguzi, kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. Tunapata sifa ya kumchagua kiongozi tunayemtaka. Wote sisi kwa kweli, kwa majirani zetu pale tulionao wote, yani tunapenda kweli kujiandikisha. Wale ambaye hawana wote nawaambia waende, kwa sababu muda bado, watapigwa picha, watapata vinani vyao vile vya kuchagua wanayemtaka.
Nashukuru bonanza hili limetuletea elimu, lakini mwanzo tulikuwa elimu tulikuwa hatuna, lakini baada ya kupata elimu hii tunashukuru Mungu. Vile vile tutajitoa kwenda kujiandikisha ili tuchague viongozi wazuri.